Nikakopa mahali. Alipokuja ndio nikamuingiza form, nikanunua vitu nikamuingiza form 1. Nilijaribu kuomba msaada kila mahali sikupata akiingia, na wakati wa kwanza alikuwa amejitishia kujimaliza kama sitampeleka shuleni. Nikang'ang'ana nikampeleka form 1. Sasa hii term nyingine ndo election, ndo sasa hakuenda, mtoto amekunywa ile sanitizer. Kwanza hiyo siku ananiambia mami hakuna shida, naona kama nakubana, maana una ndugu yangu form 4 unafundisha na kuna wengine wadogo. Kaona mami naona nakubana, naona kitu ambacho nitafanya nitaondoka. Nikamwambia mama usifanye hivyo, acha ning'ang'ane.
Ya nani sanitizer sababu niliona mamangu ako na majukumu mengi, ako na mtoto form 4, pia mimi nataka kusoma. Sasa niliamua tu kunywa sanitizer ili nikufe ili asipate ile nanio ya kunifundisha.
Na ni kweli alikuwa amekunywa. Kumuuliza akasema yeye kwa sababu hajapelekwa shule. Sasa tukampeleka hospitali na akatibiwa.
So dakta, basi kwa wewe ambaye unafuatilia masuala haya, leo hapa tuko na kisa ambacho kwa kweli ni kisa cha kusikitisha, lakini pia ni kisa kinachokuhitaji wewe ambaye unafuatilia gumzo hili ili ukaweze pia kuona basi jinsi tutaweza kulisuluhisha hili, kwa sababu ni jambo ambalo kwa kweli ningependa pia kwa Wakenya wote na hata wale ambao wako nje ya Kenya wakaweze kufahamu, na pia tuweze kuona basi tutaweza kumsaidiaje hapa mama yetu. Labda tu ataweza kujitambulisha, alafu ndo tuweze basi kuzungumza moja kwa moja jambo ambalo kwa kweli tunalizungumzia kwa sasa. Karibu sana mami.
Asante. Mimi naitwa Happiness Chari Mwezi 8. Mimi ni mama wa watoto wanne. Huyu mkubwa ako form 4 Mwangea, na niko na huyu second born ameingia form 1 juzi. Sasa wakati alipoingia form 1 niling'ang'ana, nikaenda nikakopa mahali. Alipokuja ndio nikamuingiza form, nikanunua vitu nikamuingiza form 1. Nilijaribu kuomba msaada kila mahali sikupata akiingia, na wakati wa kwanza alikuwa amejitishia kujimaliza kama sitampeleka shuleni. Nikang'ang'ana nikampeleka form 1. Sasa hii term nyingine ndo election, ndo sasa hakuenda, mpaka sasa yuko hapa hajaenda shuleni. Na jana nikaenda kazini, kwenda kazini nikapigiwa simu na jirani yangu kwamba mtoto amekunywa ile sanitizer. Kwanza hiyo siku ananiambia mami hakuna shida, naona kama nakubana, maana una ndugu yangu form 4 unafundisha na kuna wengine wadogo. Kaona mami naona nakubana, naona kitu ambacho nitafanya nitaondoka. Nikamwambia mama usifanye hivyo, acha ning'ang'ane. Nione kama nitaenda nikope mahali nikuletee. Akaniambia mami sasa madeni yamekuja kila wakati, watu wa chama wako hapa wanakudai. Sasa mimi naona tu nitaondoka. Sikujua kama anaenda wapi. Ndio saa akakunywa hiyo sanitizer. Kwa haraka tukamkimbiza hospitali, akapata tu matibabu, tukarudi naye. Lakini nilikuwa naomba tu unisaidie, maana naona kama sina mahali popote, maana kuna huyu mwingine form 4 na huyu alienda tayari nishamuadmit, hata ako na admission number Alan Mjomba. Anasoma Alan Mjomba.
Kwa hivyo nasema kwamba anasoma katika shule ya Alan Mjomba. Labda pia niweze kukuuliza katika nafasi hiyo ambayo ameingia shule sasa hivi ni katika muhula wake wa pili. Katika changamoto hizi za school fees, labda umejaribu kuhusisha viongozi wote wa serikali?
Ndio, nimejaribu, nimeenda kwa Senator Mwaruma wakati huo, akatuambia tuandike majina, tukaandika majina. Msaada nilikuja kupata kwa mhisani mmoja, ndo alinisaidia, akanunua, na huyu dadangu huyu ndo pia alinisaidia pia na kununua blanketi na vitu vingine tu wahisani, lakini kusema ukweli kwa serikali sikupata msaada wote. Japokuwa nimezunguka kote kila mahali, hata yeye mwenyewe mtoto wangu ashaienda huko, alishaenda, kulikuwa kuna mkutano pale, akaenda aone kama ataonana na mkubwa, akakaa pale kusongamana kusongamana kwa watu hakuja onekana, maana hakuja onana, akabidi akuje hivyo hivyo na alienda na karatasi zake, ndio wakati huo alikuwa anaingia form 1. Haya, ndo sasa nikang'ang'ana, nilipomuingiza form 1 nienda nikaongea na mwalimu, nikamwambia nivumilie tu, nilikuja nilienda na kidogo. Akaenda, aliporudi sasa mwalimu alinielewa kabisa, lakini sasa aliporudi nilikosa hata pesa ya kumregesha tena. Juzi ndo nikampa moyo, nikanunua nini zake, hata ziko hapa ndani.
Nikanunua sabuni, nikanunua vitu ili nimpatie moyo kwa sababu alikuwa na ile mawazo, maana wenzake wanaenda shuleni anabaki peke yake. Nikanunua hizo vitu za kumpa moyo, akasema mama naenda lini shuleni? Nikamwambia nitakupeleka usijali. Sasa ndo akafanya hiyo kitendo sasa.
Na ilikuwa labda jana muda wa saa ngapi?
Alikunywa saa kitu kama saa 2 nilipotoka nikaenda kazini. Sasa uzuri daktari alipomhudumia alipata haijananiwa sana, haikuwa imenaniwa sana, manake jirani waling'ang'ana wakampeleka haraka, so haikuwa amekunywa nyingi, alikuwa amekunywa kidogo. Lakini pia imemwathiri tumbo, ameonekana kama ako na vidonda vya tumbo sasa. Sasa hata mimi siendi kazini, naogopa kwenda kutafuta, maana naogopa nikimwacha peke yake anaweza jifanya jambo lingine libaya. So unaona nikitaka kwenda hata kama ni kazi naita jirani, na sasa jirani hawezi acha shughuli zake akuje hapa, hata naogopa kwenda kuwatafutia, hata kutafuta hata hiyo fare. Maana naogopa nikimwacha hapa anaweza jifanya jambo lingine libaya hata kuliko hili lingine amelifanya. Sasa hata naogopa hata kutoka kutafuta, naogopa. Nashinda tu hapa kwa nyumba na yeye, maana naogopa nikienda nikitafuta naweza kuja nikapata amejifanya lingine, ikawa sasa ni hasara kwangu, nimepoteza mtoto, nimepoteza, niko hapa tu nakaa na yeye. Sina
Labda alikuwa anahudumiwa katika hospitali ipi?
Mara ya kwanza tulimpeleka Mabomani, akahudumiwa, ndo tukampeleka hospitali ya Moi. Ndo hapo hivyo ndo akapata madawa, ndo tukakuja nyumbani. Tukamwambia haijamwathiri sana, ndo tukakuja nyumbani.
Na labda pia jambo lingine ningependa wale ambao wanafuatilia waweze kujua, manake kwa kweli ni jambo ambalo linagusa, tunasema pole sana, na tunahakika kwamba Wakenya wataweza kulichukulia hili vilivyo ili wakaweze kumsaidia. Labda kwa yule ambaye sasa hivi yuko pale form 4, amekuwa amepata na hizi changamoto labda za school fees kwa muda.
Ndio huyo wa form 4 amepata sana na changamoto kwa kweli. Ni changamoto manake ni mikopo zimenifanya paka nakopa kule nalipa huyo form 4. Nakopa na nalipa. Sasa kutoka aingie form 1 nimekuwa na struggle. Sasa alipokuwa form 3 ndo form 4 sasa ndo mwenzake anaingia form 1. Sasa nikang'ang'ana kwanza, huyo wa form 4 aliambiwa hawezi fanya mtihani mpaka nilipe pesa za kumfanyisha mtihani kwanza. La sivyo ataingia asajili ngumbaru. Akasema sasa mami mimi nimemaliza, umetoa pesa kutoka form 1, sasa hii form 4 nisajili ngumbaru. Nikamwambia sasa mwanangu nitafanya nini? Kwa sababu mwingine pia anafaa aende shuleni. Akaniambia sasa mimi nitafanya nini? Ikabidi kenye nilipata nikakimbia pale, nikaenda nikaongea na principal akanielewa. Akaniambia mimi kusema ule kweli nimekuelewa mami, lakini kuna certificate za watoto wengine kutoka form 2006 ziko hapa. Wanatuambia wakimaliza wanazirudia. Ndio maana nataka mtoto akimaliza arudi aende na yake. Ndio unaona nikaenda nikalipa ule form 4, nikilipa huyo form 4 mwingine analala. Maana mshahara wenye napata ni 8,000. 8,000 ukikatwa, maana kuna wakati mwingine nilikopa, ule mwingine ndio sasa nakatwa huku nakatwa huku, najipata sina chochote, huyu mwingine naye ako hapa nakosa hata uwezo wa kumpeleka shuleni.
Labda unafanya kazi gani?
Mimi huwa nauzaga hizi sola za Delight za mkopo. Yaani ni commission. Nikipata mteja nampelekea napata commission. Napeleka mwingine napata commission. Sina kazi maalum eti nimeandikwa, sina.
Na labda pia mwisho ningependa uweze kutuambia mtoto anaitwa nani na ako katika shule ipi?
Mtoto anaitwa Rispa Mwaliko na ako shule ya Alan Mjomba Second Mwongoni.
Aha, nafikiri itakuwa ni nafasi nzuri pia tuweze kuzungumza naye kidogo, alafu tuweze kumalizia hapo. Basi kama unavyofuatilia haya mazungumzo tayari unavyosikia, ndo msichana huyu tuko naye hapa ambaye yupo pale, mama anasema kwamba yupo katika shule ile Alan Mjomba form 1. Ataweza kujitambulisha alafu tuweze kuzungumza naye kidogo. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Rispa Wakio Mwaliko, niko kidato cha kwanza. Mimi nilikuwa nahitaji msaada kwa kwenda shuleni sababu nilisoma tu term 1, term 2 sikurudi shuleni. Juu mamangu mwenyewe ako na mtoto form 4 na hawezi hata hana nani pesa ile ya kutufundisha mimi form 1 yote. Na pia kuna wadogo zangu wenye wako class 7 na mwenye sasa ako class 1.
Sasa hivi tuseme umesoma term moja peke yake. Na wakati ulikuwa unatoka class 8 ulikuwa unasoma shule gani?
Nilikuwa nasoma Priscilla Primary School.
Priscilla Primary School. Labda pia unaweza kutuambia kama ulipata alama ngapi?
Nilipata alama 280.
Ulipata 280. 280 ni alama nzuri sana pia katika kwenda form 1. Na ningependa tu pia kwa njia kipekee kabisa ni kuhakikishia kwamba Wakenya wako tayari kuweza kukusaidia. Labda kile tu ambacho pia tutakwambia ni kwamba wewe ujitahidi vilivyo kusoma kwa bidii, manake kuanzia leo utasoma. Kuanzia leo utasoma. Na mwisho kabisa pia kwa wale wote ambao wanakufuatilia sasa hivi unawaambiaje?
Wote wananifuatilia nasema kwamba kama uko na mtoto wako mwenye yuko nje, usijifanye eti usinanio kama wewe, omba tu msaada, mtu yote anaweza kusaidia. Pia yule hajaenda shuleni nampea moyo ataenda, sababu mwenyewe nilikuwa kwanza sijaenda, nilikuwa bado sijaadmitiwa form 1, lakini nilimwomba Mungu na nikaadmitiwa. Sasa ndo nimepata tu na kitu kidogo tu cha kwenda tu form 1, nani kuingia form 1 term 2.
Na pia ningependa kwa ufupi tuweze kutueleza labda kufikia sasa unajisikiaje katika hali yako ya afya?
Sasa najisikia vizuri, kama jana nilikuwa nasikia vibaya, lakini sasa nasikia vizuri juu naendelea bado na madawa.
Hapo tutasema pole sana, lakini jitahidi vilivyo, tuko na imani kwamba utaweza kusoma. Kwa kweli tukikuwa tukifuatilia hii issue ni kwamba tunaelezwa kwamba sio mara ya kwanza, labda tujaribu tu kufunguka roho uweze kutueleza kuna kuwaje.
Mimi nilikunywa nani sanitizer sababu niliona mamangu ako na majukumu mengi, ako na mtoto form 4, pia mimi nataka kusoma. Sasa niliamua tu kunywa sanitizer ili nikufe ili asipate ile nanio ya kunifundisha.
Na labda mama amekuwa akikusaidia sana.
Ndo amekuja amenisaidia kuanzia primary mpaka secondary, ndo alinifanyia shopping vitu vangu vyote.
Na labda baba yuko?
Baba yuko.
Na labda hali yake ya kazi iko vipi?
Hali yake ya kazi ni mbaya juu yeye anapata kazi leo, kesho hana. Sasa mwenyewe namuonea huruma, hana kazi yote anaweza fanya ili ameandikwa permanent.
Lakini tuko na imani kwamba yote yatakuwa vizuri na ni uamini tu kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa kweli pia hapa tuko na jirani ambaye aliweza kushuhudia kisa hiki cha mtoto huyu na mama yake hapa, pia aweze kutueleza, labda ajitambulishe yeye ni nani na kwa muda huo mambo yalikuwaje. Karibu sana mami.
Asante. Wakenya wenzangu, nawasalimia katika jina la Yesu. Huyu mama ni rafiki yangu na ni rafiki yangu wa pete na pete. Waliniita wakati ule huyu mtoto alikunywa hiyo dawa na nikakuja nikashuhudia, na ni kweli alikuwa amekunywa. Kumuuliza akasema yeye kwa sababu hajapelekwa shule. Sasa tukampeleka hospitali na akatibiwa.
Na labda katika hatua hiyo pia mliweza labda kufika katika kituo cha polisi?
Tukufika.
Na labda kufikia sasa unaweza ukatueleza tu pale ulienda nao hospitalini?
Tulienda nao.
Na mlipofika pale hospitalini mliweza kuelezwa namna gani?
Tukaambiwa alipatiwa madawa alafu akakunywa. Alafu tukaambiwa ijaenda sana, kwa hivyo aende akunywe hizo dawa.
Aha, na labda sasa hivi ukiangalia hali yake ikoje?
Hali yake ni mzuri.
Pia jambo lingine ambalo ningependa uweze kusema, jambo tu la mwisho, ni kwamba sasa hivi ukiangalia tu hali ya mtoto huyu anahitaji kusoma na mambo kama hayo, unawaambiaje Wakenya?
Wakenya wenzangu, mi kama mzazi nimekuwa na hiyo nchi ya kukua ni kilemeo na watoto wangu wakiwa wanataka kusoma lakini hauna uwezo. Mimi hata huyu mtoto, yani nilikuja hapa akiwa anahitaji kuingia form 1. Yani nilisikia nimebeba hiyo jukumu Kwa sababu ni kitu nimepitia na nikasikia uchungu. Ningeambia Wakenya wenzangu, ukienda ukute mtoto wa mtu akiwa anahitaji kusoma na hana uwezo, kama uko na uwezo msaidie.
Asante sana mami.